Familia mbili katika kaunti ya Nakuru na Kakamega zinalilia haki baada ya wana wao kufariki katika hali tatanishi. Katika kijiji cha Kiamunyeki, Lanet, kaunti ya Nakuru, familia ya Leah Oloo mwenye umri wa miaka 26 inaomboleza kifo cha mwana wao usiku wa Alhamisi. Familia hii inadai kwamba mzozo wa ndoa umekuwa ukishuhudiwa ambapo mwendazake alidai kwamba anataka kurejea nyumbani na usiku huo huo akafariki katika hali isiyoeleweka. Familia ikielekeza kidole cha lawama kwa mumewe marehemu ambaye ni mwanajeshi katika kituo cha jeshi cha Lanet. Aidha, kamanda wa polisi katika eneo la Bahati Kaskazini Jacinta Mwarania anadai kwamba Leah alijitia kitanzi huku familia ya mumewe Ken Oloo ikidinda kuzungumza swala hili na wanahabari. Na katika kaunti ya Kisii, mwanamume mmoja anazuiliwa katika kituo cha polisi cha KBC Matungulu baada ya kudaiwa kumuua mkewe na mwanawe mwenye umri wa miaka 11.
Nikamuuliza, ai, kuna shida gani? Na nani anang'orota huko nyuma? Akaniambia, si mtoto wako anajinyonga. Nimekuwekea hapo mtoto wako anajinyonga, wewe mwenyewe usikie na masikio yako. Usikuje useme mimi ndio nimemnyonga. Nikamwambia, so upike mlango ama uvunje mlango, ati hakuna mtu. Ati mimi hiyo siwezi. Ati nimekaa tu mama. Nikamwambia ni usaidizi gani utamsaidia? Akasema sina namna. Nimsema tena akang'orota, anaendelea tu kung'orota.
Issue imeletwa na maneno na mtoto, ndio imeleta maneno mingi sana kwa hii familia. But hapo nyuma walikuwa wana quarrel kuhusu mtoto. Sasa hii mwaka huyo bwana ya sister yangu akitoka ushago, wakirudi akaambia sister yangu, usiponizalia hii mwaka lazima unizalie, na usiponizalia nikuache. So mimi kitu yenye inaniuma, how comes umekaa na mtu 3 good years na unaanza kumuulizia mtoto? Kuna wale wenye wanakaa 5 years, 7 years na wanaishi kwa marriage. Kuna wale wenye wakiona kitu imeshindikana wanaenda wana adopt mtoto na wanaishi.